Matatu ya michezo ambao ni Champion, Bingwa pamoja na Mwanaspoti. Na katika magazeti mengine ni pamoja na Nipashe, Mwananchi, Mtanzania, Uhuru, Jambo Leo pamoja na Zanzibar Leo. Tukianza moja kwa moja na uchambuzi wa magazeti ya michezo. Habari kubwa katika gazeti la Champion, Yanga Sports Club mastraika 8 mtaua bendi IC. Kikosi cha kwanza Yanga hiki hapa. Na Simba yamvuruga Haruna Niyonzima, Mwambusi avujisha siri za Mbeya City, Julio atamba kumfukuzisha kazi Kel. TFF yasema Yanga wamekosea kutuma majina CAF. Na Diamond kufanya show ya kufunga mwaka leo Da Live. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili habari kubwa inasema Rais Magufuli tusaidie viwanja vya michezo vimetekwa, Julio atamba kumfukuzisha kazi Kel. Hii ni taarifa kutoka katika ukurasa wa kwanza. Lakini wachapana makonde kisa gazeti la Champion. Haya, katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili, Yanga mastraika 8, Simba yaandaa viatu vya mvua kuikabili Mwadui, wachapana makonde kisa. Hii ni mwendelezo wa taarifa kutoka katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na Yanga dhidi ya Mbeya City, kikosi cha kwanza Yanga hiki hapa. Mwambusi avujisha siri za Mbeya City. Na katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Champion, habari kubwa inasema Van Gaal akinukisha, alazimisha aombwe msamaha, waandishi wamshambulia. Na katika habari picha tunaona Mourinho anagundu. Kocha Jose Mourinho wiki iliyopita alienda uwanjani kushuhudia Brighton. Na Wenger afichua kitakachoipa ubingwa Arsenal. Pep Guardiola atajwa Real Madrid, Arsenal ikimpanga Flamini haifungwi. Hivi ndivyo ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Champion unavyoonekana kwa asubuhi ya leo, na hivi ndivyo ukurasa wa nyuma wa gazeti hili unavyoonekana kwa asubuhi ya leo. Katika gazeti Bingwa habari kubwa inasema Tresa Mputu ndani ya nyumba. Pluijm Roho Kwatu akamilisha adhabu ya Mbeya City. Wabelgiji wa mnasa Samatta, na habari hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na Lianga Ajib na Kiza wapewa jukumu kuiua Mwadui. Rooney amtetea Van Gaal, na Hiddink awataka nyota wa Chelsea wasaliti kuondoka mapema. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Wenger asipochukua ubingwa msimu huu. Habari kamili katika ukurasa wa 12 pamoja na wa 13. Tresa Mputu ndani ya nyumba, usipojituma Yanga imekula kwako. Lianga ajibu na Kiza wapewa jukumu kuiua Mwadui. Pluijm roho kwatu, Wabelgiji wa mnasa Samatta. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili, Msuva asema nikipangwa na Kamusoko ni kicheko tu Jangwani. Maguli afunguka mabao yake, maskini Agrey kulambwa kisu. Telela ajifua kivyake ufukweni. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa, Van Gaal asema Stoke City watatukoma. Na habari nyingine hapa inasema ondokeni, Hiddink awataka nyota wa Chelsea wasaliti kuondoka mapema. Na hivi ndivyo ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili la Bingwa unavyoonekana kwa asubuhi ya leo, na hivi ndivyo ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa unavyoonekana kwa asubuhi ya leo. Mwanaspoti, habari kubwa inasema Tambwe aifunika Simba nzima. Habari kamili katika ukurasa wa pili, unaambiwa hii haijawahi kutokea. Wenger asema Guardiola anaharibu. Habari kamili katika ukurasa wa 9. Rooney ampa ujanja Van Gaal, na habari kamili katika ukurasa wa 9. Msaidizi wa mzungu Simba apiga chini Mapro. Na katika ukurasa wa pili, no, katika ukurasa wa kwanza pia tunaona hapa Man United kumnasa Pep Guardiola. Katika ukurasa wa pili, striker Tambwe aifunika Simba, Lianga kiza kibarua kizito. Msaidizi Simba apige chini Mapro. Cannavaro na Watunisia ajibu kumfuata nyota wa Newcastle, we Kisilia majuu utakuweza. Striker wa Simba ajishangaa. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti tuna habari kubwa ni hailipi mwanangu. Hivi ndivyo ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti unavyoonekana kwa asubuhi ya leo, na ndio inavyosema hailipi mwanangu. Na katika ukurasa wa mbele hivi ndivyo inavyoonekana kwa asubuhi ya leo. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi baada ya kumaliza haya magazeti ya michezo, na tukirejea hapa tutaendelea magazeti mengine yaliyosalia hapa katika meza yangu.